Japokuwa tumefungwa 2-1, lakini tumeshinda kwa goal aggregate kwa sababu tulishinda bao 3 huku Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwenye mashindano ya makundi. Kwa hiyo nina imani kwa sababu ndio timu pekee Tanzania yenye uwezo wa kushiriki mashindano ya kimataifa. Wengine uwezo wao ni kwenye makombe ya mbuzi na kondoo basi.
Unamaanisha nini ukisema hivyo? Na hao wengine ni kina nani?
Hao wanajulikana, kuna watu wanajiita mabingwa wa kihistoria. Sasa kwenye mpira hakuna mabingwa wa kihistoria bwana. Mwaka huu tunacheza ligi, tushindane, mtu anakuwa bingwa, unasema mwaka 22, 21 bingwa ni Simba Sports Club. Basi hakuna mjadala.
Lakini hao mabingwa wa kihistoria ndo walikuharibia rekodi katika mechi ya Ngao ya Hisani, wakakufunga goli moja na unakwenda kukutana nayo tena tarehe 11.
Wewe mwenyewe unasema kikombe cha ngao ya hisani. Hii tunakwenda kucheza shehe ni kutafuta ubingwa wa Tanzania. Hapa hatumwi mtoto hapa shehe. Hapa Simba nguvu moja hapa. Inapofika katika masuala haya huwa tunakuwa kitu kimoja kabisa, wala hatutengani wala hatubabaiki. Tunaweka nguvu moja na tunahakikisha tarehe 11 jamaa analala mapema sana.
Kwa hiyo nataka kusema lile kombe mlikuwa hamlitaki, lakini jasho liliwatoka, goli moja likawashinda kurudisha.
Shekhe, kujikwaa sio kuanguka, au kufanya kosa mara moja si kosa, ila kurudia kosa mara ya pili ndio kosa. Sasa wewe fanya subira kidogo mpaka tarehe 11 utasikia cha moto kinachowaka pale. Ingawa si wadharau Yanga, wana timu nzuri sasa hivi na wanafanya vizuri, lakini inapofika swala la ubingwa kidogo watuachie, maanake sisi tunataka angalau mpaka karne hii inaisha tuwe mabingwa tu.